Kwa muda mrefu sana kulikuwa na rumors kuhusiana na msanii ALIKIBA kuweza kuachana na mke wake ambaye waliweza kufunga ndoa mapema mwaka jana, na rumors hizo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakidai kwamba ndoa yake hiyo iko kwenye hali mbaya, na baadaye zikaja taarifa kwamba wameachana, kwamba ALIKIBA ameweza kumtimua mke wake na ameweza kumrudisha kwao Mombasa nchini Kenya. Lakini taarifa hizo hapo zilikuwa hazijapata uhakika kutoka kwa ALIKIBA mwenyewe au watu wa karibu wa ALIKIBA, kwa sababu taarifa hizo zilikuwa ni rumors tu ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni na watu wengi walikuwa wanazidi kuzivumisha. Kwa hiyo kadri zilivyokuwa zinazidi kuenea ndo watu walikuwa wanaamini kwamba inawezekana ni kweli kwamba ALIKIBA ameachana na mke wake. Lakini siku ya leo majibu halisi kutoka kwa ALIKIBA yameweza kupatikana baada ya kile ambacho amekizungumza kwenye interview ambayo alifanyiwa na kipindi cha XXL kilichopo kwenye kituo cha redio cha Clouds FM. ALIKIBA aliweza kudai kwamba yeye na mke wake hawako katika mgogoro wowote na wala hawana matatizo yoyote, kwamba hizo ni rumors tu ambazo watu wamekuwa wakiziongelea. Na kwa maneno yake mwenyewe ALIKIBA, ambapo alikuwa akihojiwa kwenye kipindi hicho, aliweza kusema kwamba nipo na familia yangu kama kawaida na tupo safi kabisa, mtoto pia anaendelea vizuri. Hayo yalikuwa ni maneno ya ALIKIBA akienda tofauti na kile ambacho watu wengi walikuwa wakizungumza kwenye mitandao wakidai kwamba msanii huyu aliweza kumfukuza mke wake na kwamba sasa hivi hawako tena karibu na ndoa yao hiyo ilikuwa haijakamilisha hata mwaka mmoja. Kwa hiyo watu wakawa wanadhani kwamba inawezekana jini mkatakamba amepita kati yao, kwamba hakuna ndoa tena kati ya ALIKIBA pamoja na mke wake huyo. Na kitu kingine kilichokuwa kinafanya taarifa hizi ziendelee kuenea ni kwa sababu maisha ambayo ALIKIBA amekuwa akiyaishi na mke wake ni maisha private sana, na wamekuwa wakijiepusha sana na mitandao na kuonekana pamoja kwenye picha mbalimbali, la kitu ambacho kimekuwa kikifanya watu wengi sana wahangaike kuweza kupata taarifa zao, wahangaike sana kupata nini kinaendelea. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo watu walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba nini kinaendelea, kwa sababu kama wangekuwa ni watu wa kuposti na wako pamoja, basi watu wangekuwa wanaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu wao sio watu wa aina hiyo, basi ikawa ni tabu kabisa kwa watu ambao walikuwa wakifuatilia habari hiyo na kuto kufahamu nini kinaendelea. Lakini kutokana na kile ambacho amekisema ALIKIBA siku ya leo, basi kabisa hii ni story ambayo imekuwa confirmed kwamba ALIKIBA bado yuko sawa na mke wake. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali ambazo zimekuwa zikienea kutoka kona zote za dunia.